Kwa mara nyingine tena, taifa la Tanzania limepata msiba mwingine mkubwa na mzito kumhusu kiongozi mwingine mkubwa na aliyewahi kuhudumu katika nafasi za juu sana za serikali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika ni majonzi na vilio, na hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotangaza msiba wa kigogo huyo aliyefariki hivi karibuni. Kupitia katika kurasa zake rasmi kabisa za mitandao ya kijamii, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuposti picha ya kiongozi huyo na kisha kuambatanisha na maneno yanayosomeka kama ifuatavyo. Ninamnukuu hapa Mama Samia Suluhu Hassan anasema: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu Mheshimiwa Jaji mstaafu Frederick Werema. Ninatoa pole kwa familia, Mheshimiwa Jaji Mkuu, mwanasheria mkuu wa serikali, majaji, ndugu jamaa na marafiki. Na waombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie subra na imani katika kipindi hiki cha kuomboleza msiba huu, na ailaze roho ya mpendwa wetu huyu mahali pema peponi. Amina. Huo umekuwa ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kifo cha mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu Mheshimiwa Jaji mstaafu Frederick Werema. Huu ndio msiba mwingine tena mkubwa na mzito sana ambao umetukuta Watanzania, na msiba ambao umeibua vilio na majonzi katika kila kona ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mashabiki, wafuasi, ndugu, jamaa na marafiki wa mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu Mheshimiwa Jaji mstaafu Frederick Werema, ambapo wengi wameweza kuonyesha hisia zao mseto za majonzi kufuatia kifo cha kiongozi huyo. Mwanasheria mkuu huyo wa serikali mstaafu Mheshimiwa Jaji mstaafu Frederick Werema alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali katika serikali ya Jakaya Mrisho Kikwete na alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali wa awamu ya saba. Katika upande wa Jakaya Mrisho Kikwete, kufuatia kifo cha kigogo huyo, yeye amezungumza yafuatayo. Kikwete ametaja kilichomsukuma kumteua Jaji Werema kuwa mwanasheria mkuu. Dar es Salaam. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete ametaja umahiri wa sheria na misimamo katika kutaka haki kuwa miongoni mwa mambo yaliyomshawishi kumteua Frederick Werema kuwa jaji wa Mahakama Kuu mwaka 2006. Kikwete ameyasema hayo siku ya Januari 2 mwaka huu wa 2025 kwenye hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa Werema aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali na jaji mstaafu, shughuli iliyofanyika viwanja vya Karimjee, Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Jaji Werema aliyeshika wadhifa wa mwanasheria mkuu wa serikali kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2014 amefariki dunia Disemba 30 mwaka wa 2024 katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH alikokuwa akipatiwa matibabu. Akizungumza katika shughuli hiyo, Kikwete amesema Jaji Werema aliteuliwa katika wadhifa huo na wenzake 20 pamoja na mahakimu kujibu kilio cha wakati huo cha uhaba wa wataalamu hao. Sifa zinazotajwa kwa Jaji Werema ndizo zilizonishawishi mwaka 2006 nimteue kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Mwaka ule Jaji Mkuu Barnabas Samatta alileta kwangu maombi ya kutaka majaji 10, lakini wakati ule kulikuwa na kilio kikubwa cha upungufu wa majaji na mahakimu. Kikwete amesema kilio cha upungufu wa wataalamu hao kilijengwa na hoja ya kwamba kuna ucheleweshaji hukumu za kesi, zilizokuwa mahakamani. Nilipozungumza na Jaji Mkuu Samatta, jawabu lake lilikuwa ni kuongezewa majaji na mahakimu wa ngazi nyingine, na wakati ananiletea mapendekezo hayo, mwaka wa fedha ulikuwa umepita nusu yake. Lakini uzuri wake kulikuwa na mishahara ya miezi 6 ambayo haijatumika, amesema. Amesema aliridhia ombi hilo na kumwahidi kuwaongezea majaji wengine 10 ili kufikia idadi ya 20 kwa kuwa mishahara yao ilikuwepo. Mwaka 2006 ulikuwa mwaka wa kwanza kwa mahakama kupata majaji 20 na mmoja wao alikuwa Jaji Werema, na wakati wote ilikuwa ukikutana naye alikuwa na mawazo ya namna gani ya kuboresha tasnia ya sheria na kusimamia serikali, amesema. Mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari amesema mwaka 1998 Jaji Werema aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa masuala ya katiba na haki za binadamu katika Wizara ya Katiba na Sheria ambako alionyesha umahiri. Amesema katika nafasi hiyo aliratibu marekebisho ya katiba na kuanzishwa kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na alishiriki kikamilifu katika mageuzi ya michakato ya uchaguzi. Jaji Werema amechangia kuimarisha mifumo ya sheria na utawala bora pamoja na kuandaa mikataba mbalimbali ya kimataifa kwa niaba ya serikali, amesema. Hamza ametaja miongoni mwa baadhi ya kazi alizowahi kufanya Jaji Werema ni sheria ya mabadiliko ya katiba, sheria ya tume ya mabadiliko ya katiba, sheria ya uchaguzi, nyingine ni sheria ya mtoto, sheria ya watu wenye ulemavu na sheria ya madini, amesema. Pia Hamza amebainisha kuwa Jaji Werema ni miongoni mwa wanasheria waliokuwa wanaongoza mazungumzo ya kupata suluhu ya mgogoro wa Ziwa Nyasa kati ya Tanzania na Malawi. Katika timu hiyo na mimi nilikuwepo, alikuwa anatupa ushauri mzuri, mazungumzo alikuwa yanafanyika Maputo, Msumbiji, alikuwa mwenye uzalendo mkubwa, amesema. Awali wakili mkuu wa serikali Dr. Ali Possi amesema katika kesi ya Ziwa Nyasa Jaji Werema alikuwa mstari wa mbele, huku wakieleza mambo yote aliyoyafanya yataendelea kutumika katika sekta ya sheria. Ameacha miongozo mizuri inayoendelea kutumika. Kuna maamuzi kama 28 aliyoyatoa yenye tija ambayo tunaendelea kuyatumia kama marejeo, amesema. Mwili wa Werema umesafirishwa siku hiyo kuelekea mkoani Mara ambapo mazishi yatafanyika nyumbani kwake wilaya ya Butiama leo Jumamosi Januari 4 mwaka huu wa 2025. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa taarifa ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari muda huu, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Hii imekuwa habari iliyozua majonzi, vilio na huzuni miongoni mwa Watanzania kufuatia kifo cha kiongozi huyo, jaji mstaafu Frederick Werema, na aliyewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na hivi ndivyo ambavyo kwa uchache historia yake imetengenezwa kama jinsi ambavyo nimekusomea, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Nikukumbushe tu ya kwamba hii ni Habari Kiganjani. Hakikisha ya kwamba unaendelea kuwa karibu nasi. Hakikisha ya kwamba una subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Hivi ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyotangaza msiba wa kiongozi huyo.